Uhali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Ngazi. Katika kipindi hiki siku hii ya leo tunakutana na kijana, ni binti, ni mdogo sana lakini anafanya mambo makubwa. Atatuambia katika ngazi alipanda panda vipi mpaka kufika alipofika. Mimi ni Rose Masaka, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Gari kama imeisha breki padi, kwanza kabisa tunafungua kwenye 14, tunafungua, tunapandisha kalipa. Tukishatoa hii kalipa, tunabadilisha padi. Iko hapa. Padi tunaibadilisha, tunamwekea mpya, tunafunga, tunamtolea upepo, tunajaza mafuta ya breki, gari fresh.
Unaitwa nani na mwenyeji wa wapi?
Kwa majina naitwa Ivon Norbert Temba. Mimi ni mkazi wa Kilimanjaro na ni binti ambaye ninafanya kazi ya ufundi magari. Nilimaliza kidato cha 4 mwaka 2019, nikaamua kujiunga na ufundi magari moja kwa moja, sikuingia VETA. Nilikaa kwenye ufundi magari kwa miaka miwili. Huu ni mwaka wa tatu umeanza. Nimeamua kufungua duka la spare ambalo mbele kuna uwanja kidogo ambao naendelea kutengeneza magari kama nilivyokuwa natengeneza mwanzo.
Sasa nini kilikuvutia ukaingia katika ufundi magari?
Yeah. Kwanza kabisa nilikuwa natamani kuwa dereva mkubwa wa kuendesha magari ya kutoka nje ya nchi. Lakini pia ili niweze kuwa dereva mzuri nilipaswa niwe fundi kabla ya kuwa dereva. Nikajiunga na ufundi, ila nilipoingia kwenye ufundi nilijikuta na upenda ufundi zaidi kuliko hata udereva, japo udereva bado sijajaribu.
Sasa kuna mtu yoyote ambaye alikushauri wewe kwamba uingie katika ufundi magari au ni wewe mwenyewe pia tu uliamua?
Hapana, sijashauriwa na mtu. Mimi peke yangu nilipenda kuingia kwenye ufundi magari. Sijashauriwa na mtu yoyote wala kushawishiwa.
Na nini hasa kilikuvutia mpaka ukasema natamani kuwa dereva mkubwa na kabla ya kuwa dereva inabidi nipitie ufundi magari? Nani alikushauri?
Ni kitu ambacho kiko kwenye damu na pia nilikuwa natamani tangu nikiwa nasoma. Kwa hiyo nilipomaliza kidato cha 4 niliona hii ndio nafasi, na ili niweze kuipata kwa urahisi zaidi niwe fundi kwanza. Kwa hiyo ndio nikaingia kwenye ufundi wa magari.
Na shughuli zipi ambazo unazifanya hasa hasa katika magari?
Okay, kwenye magari kwanza kabisa natengeneza gari ndogo, niko kwenye upande wa engine na gearbox, lakini pia natengeneza miguu kama brake pad na liner brake kwenye propeller na vitu vingine vidogo vidogo kama bushi.
Umesema kabla ya hapo ulikuwa kuna mahali unafanyia kazi, labda ni vitu gani vilikufanya ukatoka pale ambapo ulikuwa ukifanya kazi mpaka kufika eneo hili?
Ni mimi niliamua kujiongeza, kutafuta sehemu ambapo naweza kuendeleza ndoto zangu kwa upana zaidi. Kwa sababu kama ni ujuzi nilishaupata kwa kiasi fulani, kwa hiyo niliamua kutafuta nafasi ambapo naweza nikajiendeleza zaidi. Nikafanya kitu ambacho nakipenda mimi vizuri bila kubanwa au bila masharti yoyote. Ndio maana nikaamua kufungua labda ofisi na kuendelea.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulipokuwa unafanya mwanzo ulikuwa unabanwa au mazingira yalikuwaje?
Kwanza kulikuwa kuna kikomo, yani kwamba kulikuwa kuna kikomo kwa sababu kuna wakubwa wako waliokuzidi. Kwa hiyo unaweza ukasema labda natamani kufanya hivyo, wakasema hapana, kwa sababu ni wa kike, fanyeni nyinyi wa kiume. Kwa hiyo mimi sikupenda ile mipaka kwamba huyu usinyanyue injini, wewe ni wa kike, sikupenda ile mipaka. Kwa hiyo nikiwa na ofisi yangu nanyanyua kama nikitaka kunyanyua au kuachia wengine kunyanyua.
Mazingira yalikuwaje hapo awali ulipofika pale, mapokezi?
Kuhusu mapokezi yalikuwepo mazuri kwa wale vijana walionipokea mwanzo, lakini pia kuhusu mitaani watu walikuwa wanaongea kwamba ni binti mdogo alafu unajihusisha na kazi za kiume, je, utaweza? Lakini mimi sikupenda kusikiliza maneno yao. Niliamua kuingia moja kwa moja kufuata kile ambacho nakitaka mimi mwenyewe. Hatimaye nikafanikisha, na sio kwamba labda niliishia njiani, hapana. Bado nina ndoto za kuendeleza hata zaidi.
Sasa ulipataje lile eneo?
Kwa kuhusu eneo nilimfuata, mama alimfuata akaniombea, akasema binti angependa kujiunga na yeye na ufundi. Akasema kama anaweza karibu. Kwa hiyo mimi nikaenda nikaanza nao, nikafanya kama kawaida pia, na nilikuwa sichagui kazi, nilikuwa nafanya kazi zote.
Nilikuwa sichagui, japo kuna baadhi wanaweka mipaka kwamba hapa sifanyi kwa sababu ni wa kike, lakini mimi sikupenda. Nilikuwa na, yani pengine nilikuwa nalazimisha.
Sasa walikuwa wasemi sababu kubwa ambayo inafanya waseme huyu ni wa kike?
Sifahamu labda kwa upande wao wao, lakini mimi kauli kubwa nilikuwa nasikia ni kwamba kwa sababu ni wa kike asifanyi kazi ngumu zaidi.
Sasa ilibidi na wewe uulize labda kiafya ilikuwa ina changamoto.
Ilikuwa ni kawaida tu, mimi kwa upande wangu niliona ni kawaida. Ila kwa wao sikuwauliza kwamba ni kwa nini hamtaki nibebe, ila wao jibu lao kubwa, wewe ni wa kike, kazi zako hazipaswi kufanana na za wa kiume.
Na walikwambia kazi zipi ambazo anapaswa kufanya mwanamke?
Kuna maneno ambayo yalikuwa ni ya serious kama ya kikazi na mengine ni ya utani nje na kazi. Ya nje ya kazi wanasema labda unapaswa kufanya kazi za kike kama kupika na vitu vingine vya kike vinajulikana, lakini mambo ya ufundi magari ni kazi za kiume ambazo ni ngumu, ambazo wanapaswa kufanya wanaume. Lakini mimi pia sikupenda kusikiliza, pia hizo kauli nilikuwa sizipendi, kuonyesha kwamba wanawake labda hatuwezi kufanya. Kwa hiyo niliamua kuthubutu kufanya ili kuonyesha kwamba hata mabinti wengine wanaweza kuthubutu na wao pia wakaweza kufanya. Sio kwamba kuna kazi labda hii ni ya kiume na hii ni ya kike. Hapana. Kazi zote mwanamke yote akiamua anafanya.
Sasa mpaka hapo ulipofika umefikia hatua gani?
Mpaka sasa hivi niko vizuri kuhusu kwenye ufundi na niko stage ambayo ni nzuri. Sijawa fundi kamili, lakini kuna kiwango ambacho naaminika kwa wateja kwamba mtu anaweza kupigia simu kumwambia gari langu lina shida na akakuita ukamsaidia. Ila sijafikia kiwango cha juu sana, lakini ninafanya jitihada kila siku ili niweze kufika kiwango ambacho cha kuaminika kabisa juu na kujulikana kwamba ni fundi magari.
Ukiwa katika eneo la kazi, ushirikiano unaupata kutoka kwa wavulana, jamii ya kiume ukoje?
Aha. Kwa mwanzo walikuwa wanafanya kama kunitenga, lakini kunitenga yani kwamba ni mtoto wa kike, lakini mimi nilikuwa nalazimisha. Na kulikuwepo kuna wengine wanafanya kama masiara, lakini nilipoamua kujionyesha kwamba niko serious na kazi, kwamba niko, yani sijaja kwenye masiara, niko serious na nina malengo ambayo nahitaji kufika sehemu fulani. Walikuja kuelewa kwamba ehe, mtoto huyu wa kike yuko serious na kazi, kwa hiyo tumpe ushirikiano ipasavyo, anachohitaji kufanya mwacheni afanye. Kwa hiyo kwa ile nafasi ya kunipa mwache afanye, mwache afanye, nikajikuta najua zaidi, yani kuliko hata muda ambao nilikuwepo, nikajikuta najua vitu vingi kwa muda mchache.
Sasa faida zipi ambazo umezipata?
Kwanza faida ya kwanza kabisa, kwanza mwenyewe kuhusu labda kujitegemea, labda hela ndogo ndogo, kama yani nikisema kwamba mahitaji yangu mimi kama mimi simsumbui mzazi kuhusu mahitaji, ikiwemo labda ni nauli, mambo madogo, mavazi na vitu kula, ni mimi kama mimi. Lakini pia kwa sababu bado nakaa kwa wazazi, hela ambayo nilikuwa naipata nilikuwa naihifadhi kwenye account, kwa sababu nilikuwa na nafasi ya kuhifadhi hela. Hela niliyohifadhi kwenye account nilihifadhi kwa miaka miwili. Ilifika kama milioni kadhaa, yani ilifika kama kabla miaka miwili ilivyoisha, nilipoangalia account yangu ilikuwepo milioni kama na 20,000. Kwa hiyo kwa sababu sina mahitaji mengine yote kama ya kutumia kwenye vitu vingine, nikaamua kusema ngoja nifungue eneo kabla ya kuhama kwa wazazi. Hii ndio nafasi. Kwa hiyo nikafungua eneo ili kwamba hata nikihama kwa wazazi nakuwa na kitu ambacho kinaendelea kuniingizia hela.
Ulifungua eneo la nini?
Nimefungua eneo kwanza kabisa nauza spare, nauza mafuta ya breki, nauza oil, nauza filter, nauza vitu vya magari vidogo vidogo na kutengeneza magari hapo hapo. Ina maana kwamba ninavyoendelea naamini kwamba itaendelea vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi haina hali mbaya, nafanya vyema na kuna wateja bado wanakuja. Ina maana kwamba baada ya miaka kadhaa naamini kwamba nitakuwa na eneo ambalo ni kubwa na linaridhisha kabisa.
Kuna changamoto zozote ambazo unazipata kutoka kwa wafanyakazi wenzio?
Kuhusu changamoto sijazipata kwa mpaka miaka hii ya sasa hivi. Kwa mwanzo nilisema mwanzo ndio nilipata changamoto, lakini kwa sasa hivi hamna changamoto yoyote kwa sababu kwanza kabisa nimekaa nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo ile tabia kusema huyu ni wa kike, huyu ni wa kiume sijaiona tena. Kwa hiyo kazi ni kazi, mimi nafanya kazi yoyote.
Katika mazingira mengi ambayo kuna jamii ya kike afu wanawake wakiwa ni wachache, wanaume wamekuwa ni wengi, huwa kuna changamoto za unyanyasaji wa kijinsia. Sasa wewe kwako umeshawahi kupitia changamoto hizi?
Kuhusu changamoto za kijinsia, ni mwanzo nikiwa sijajulikana kama mgeni niliweza kuzipata, na baada ya kuzipata nilipoona kwamba zitakuja kunitoa kwenye ramani iliyoko, niliamua kumwambia kiongozi ambaye nilikuwa nafanya naye kazi mwanzo. Kiongozi yule aliweza akawapa onyo kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili. Baada ya hapo Tukawa tunaishi kama familia. Ina maana kwamba ile hali sikuiona. Ila kwenye gereji za jirani zikawa zinaendelea. Lakini pia wale wa kiume ambao nilikuwa nafanya nao kama kaka, wao pia waliamua kusimama kwa upande wangu kuwaonya kwamba msifanye hivyo. Yuko serious na kazi, msije mkamharibia maisha kwa sababu hajaja kucheza hapa mjini, amekuja kufanya kazi na kutafuta maisha. Kwa hiyo kama mmeona hamna watu wengine wa kuwafuata, jaribuni kumwacha kwanza afanye kazi mpaka yeye mwenyewe atakapoamua kukubali au kukataa.
Lakini kuna wale ambao wanakuwa kama wanalazimishia, labda usipofanya hivyo hatukupi hiki, hatukufundishi. Kwako hiyo ilikuwa imekaaje?
Kwa upande wangu sijakutana nazo hizo sana, japo nishakutana nazo lakini mara chache. Na mara nyingi mwanzo nilikuwa nikikutana nazo kwamba nilikuwa kweli nikimuona nakuwa na hofu. Lakini baada ya kuona kwamba sasa inazidi na hiyo hofu itakuja kunifanya niachane na kazi, niliamua kwamba kuwa kama niko na akina kaka nitamwambia labda kaka mmoja, wewe nenda kamsaidie, mimi sitaweza kwa leo kwa sababu labda ya kumkwepa. Lakini kupata uzoefu niliamua kuwa mkali na kuwa na kiburi kwa wale ambao wanakuwa labda na kusema kwamba usipoondoka na mimi labda sitakuletea gari. Naambia sawa, usipoleta wewe sio mteja wa kwanza.
Kwa hiyo hao walikuwa ni wateja ambao pia wanafanya hizo.
Kuna wateja ambao walikuwa na tabia hizo na sio wengi, lakini ila wapo walishawahi kutokea zaidi kama mara tatu mara nne na kuendelea.
Sasa Yvonne, katika ukoo wenu kuna mtu ambaye anafanya hizi harakati za kutengeneza magari?
Kwenye ukoo wetu mimi sijaona upande wa baba wala mama, hamna mtu ambaye ni fundi magari. Wengine ni mafundi lakini sio kwenye ufundi wa magari. Kwa hiyo nadhani kama kuhusu ukoo wetu sisi, nadhani mimi ni wa kwanza. Nadhani kwenye ufundi wa magari mimi ni wa kwanza. Sijaona.
Sasa ilitokeaje? Ilitokeaje ukapenda?
Tangu nasoma kama nilivyosema mwanzo, ni kitu ambacho kiko kwenye damu. Kwamba nilikuwa natamani sana kufanya hivi. Na nilikuwa natamani ni lini nitamaliza shule niweze kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo nilipomaliza shule nilikuwa nasoma Moshi. Baada ya kumaliza shule niliona kwenye upande wa Kilimanjaro sikuona kama kuna ziko nyingi na upokeaji wa watoto wa kike kama uko reality, yani kwamba uko karibu sana. Kwa hiyo nilikuja Dar es Salaam, nikaja kumsalimia mama na nikakuta upande wa Dar es Salaam kuna mafundi wengi wengi.
Wewe ulikuwa uishi na mama yako?
Nilikuwa naishi mimi na baba.
Kwa hiyo baada ya kumaliza form 4 kidato cha 4 ndio ukaja kwa mama yako.
Nikaja kwa mama kwa lengo la kuwa dereva, kwamba niende VETA nikasome dereva. Lakini nikafikiria kwamba kweli nitakuwa dereva, lakini gari itakapoharibika niko mbali na mafundi itakuwaje? Kwa hiyo lazima niwe fundi kwanza, alafu nitakuwa dereva. Kwa hiyo nilipoamua kujiunga na ufundi, lile wazo la kuendelea kuwa dereva nikakuta kama linafifia. Nikaona niendelee kubaki kwenye ufundi.
Sasa ulipowashirikisha wazazi wako kwamba mimi nataka kuwa fundi, walilipokeaje?
Mama alilipokea vizuri, sawa, kama unaweza nenda. Baba alikuwa na maswali mengi kwamba kuna changamoto utaweza kuzihimili. Nikamwambia nitaweza, sitashindwa. Usije ukaishia njiani. Nikamwambia sawa, sitaishia njiani. Kwa hiyo mimi kama mimi nilipojitathmini, mimi kama mimi nikasema ngoja nithubutu. Na nikithubutu nadhani hata watoto wengine wa kike ambao hata niliosoma nao wanaweza kuwa na moyo wa kusema kweli, ngoja na sisi tujaribu kufanya chochote ambacho hatuwezi, huenda tukaweza. Kwa hiyo niliamua kufanya hivyo kwanza kabisa kwa ajili ya maisha yangu mimi kama mimi. Kwanza pia ni ufundi na upenda, lakini pia kuwaelimisha watoto wa kike kwamba wasichague kazi au wasichaguliwe kazi. Kila ambacho wanaamini wanaweza kukifanya, wakifanye kwa moyo mmoja, hakika wanaweza.
Kwa hapo ulikuwa umeongea na wazazi wengine pia kwamba waache watoto wafanye
Hata wazazi wasimchagulie mtoto kazi, kwa sababu kama mtoto amependa kufanya kazi asimwambie kwamba hii ni ya jinsia ya kiume na hii ni ya jinsia ya kike, kwa sababu kama mimi mwanzo niliambiwa ni ya kiume, lakini niliamua kuthubutu, hatimaye nikaweza, na hainipi changamoto mpaka sasa hivi, naifanya vyema kabisa, na nina ndoto za kufika mbali, sio za kuishia hapa hapa kwenye magari madogo. Nitaendelea mpaka magari makubwa na zaidi na zaidi.
Sasa unasema wazazi wenyewe wamekusapoti, wamekupa sapoti, lakini pia kuna familia. Sijui sisi wa Tanzania tunalelewa pia na familia nzima, tunalelewa na jamii kama mtaa au kijiji. Wengine katika familia walikuwa na mtazamo gani kuhusiana na hii kazi ambayo ulikuwa wewe umeamua kuifanya?
Kulingana na familia niliyotoka au kwa upande wa baba na mama, wote walilipokea vizuri. Kama ameweza kusema yeye anaweza, sawa, mwacheni afanye. Lakini kuna wale marafiki mfano wa wazazi wakisema huyo mtoto mnaenda kumpoteza. Ni mtoto wa kike afu mnampeleka garage, mnaenda kumpoteza kabisa. Kwanza kabisa atakuja kuwa na lafuzi ambazo haziendani na maadili, kwamba yani kauli yao kubwa kwamba garage hamna maadili. Kwa huyu mtoto mtaenda kumpoteza, ataharibikiwa kabisa.
Lakini mama alipokuja kunishauri akasema kwamba vipi kuhusu maadili sasa huko unakwenda? Nikamwambia kwa sababu sifuati labda lafuzi au maadili ambayo wanalelea, mimi ninachofuata ni kujua ufundi na yani ndoto zangu mimi zitimie kwa njia ambayo naitaka mimi. Wakaambia kama unaweza wewe mwenyewe kukaa katika maadili vizuri na ukafanya kile ambacho ukajua kilichokupeleka ni nini, it is okay, unaweza ukafanya. Kwa hiyo labda mama ndo aliweza kusikiliza wa marafiki zake ushauri, lakini mimi sikutaka kusikiliza. Lakini pia hata mimi marafiki ambao nimesoma nao walikuwa na maswali mengi, bora uendelee na shule au bora uende VETA, kazi ambayo isio ngumu, huko utaishia njiani, utakuwa umepoteza muda. Nisema liwalo na liwe, acha nijaribu.
Sasa umepoteza marafiki,
Kwenye upande wa marafiki sijapoteza wengi, ila kuna baadhi ambao walikuja kukataa mwanzo, wakasema hata ukipata shida usinitafute, maana mimi nilishakushauri kuanzia mwanzo hiyo kazi ni ya kiume, ila wewe ukang'ang'ania. Sasa kama umeona nakufa wewe nenda. Sikujali kuona labda napoteza rafiki alafu nikaacha kazi. Niliamua niende kazini, nitapata wengine huko huko kazini. Kwa hiyo hata wale ambao niliwapoteza baada ya kuja kukuta Ivone ameshakuwa fundi, anaweza kufanya baadhi ya vitu kwenye magari, walikuja kurudi wakasema da, tulidhani hauwezi, kumbe unaweza. Kwa hiyo urafiki umeendelea pale pale na bado tunawasiliana nao kama kawaida.
sasa unajivunia nini?
Kwanza kabisa ninachojivunia mimi kama mimi, kwanza ni binti ambaye nimeweza kuthubutu. Sijaogopa labda kuchagua kazi. Lakini pia kingine ninachojivunia, ninaweza kuwasaidia wadogo zangu kama vitu vya shule, kuwasaidia madaftari, nauli za kwenda shuleni, uniform na vitu vingine vidogo vidogo kama sabuni, hela za kunyoa. Hivyo hawamuulizi mzazi, wanakuja kuniuliza mimi. Kwa hiyo mimi kama mimi ninavyoingia mfukoni kutoa hela kwa wadogo zangu, najivunia kwamba na mimi nimeshakuwa.
Tabia ya kuchagua kazi, kuna kazi ambazo zinaonekana kama hizi ni za wanawake tu, hizi ni za wanaume tu, lakini wewe umeweza kuthubutu ukaingia katika hii fani ya kutengeneza magari. Sasa una ushauri gani au una hamasa gani kwa vijana wengine, hasa wanawake? Tunaona kwamba bado ule mwamko wa kusema kuna baadhi ya kazi wanawake bado wanachagua. Sasa unawapa hamasa gani wanawake hao?
Kwanza kabisa kwa mabinti ambao wana ndoto za kufika mbali na kufanya kazi ambazo wanahisi kwamba wao ni za wanaume na nyumbani wameaminishwa kwamba hizo kazi ni za watoto wa kiume, wa kike hawapaswi kufanya. Mimi cha kwanza kabisa naweza kuambia ni imani potofu. Kwanza waachane hizo imani potofu, kwa sababu yeye kama yeye akiamua kuthubutu, naamini ataweza, kwa sababu hamna kazi ambayo imeandikwa labda ni ya kike na ya kiume, hapana. Kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba hata wanawake wanafanya kazi mbalimbali ngumu na rahisi, yani wanafanya zote, si ndio? Ina maana kwamba yeye kama mtoto wa kike ana ndoto za kuendesha magari makubwa, yeye aende akaendeshe. Ina maana kwamba ajaribu kufuata hisia ambazo ziko ndani ya moyo wake, asifuate ushauri. Mara nyingi ushauri kweli unarekebisha, lakini mwingine unabomoa. Lakini mara nyingi anapaswa kufuata mawazo yake au hisia zake zinamweleza nini cha kufanya. Kwa sababu kwa kufuata cha watu unaweza ukapotea, halafu hawana cha kukushauri tena, japo umeshapotea. Kwa hiyo bora ufuate za kwako, ukifeli ujue kweli mimi nimejifelisha mimi kama mimi. Lakini mimi ninachoamini kabisa, kusema kwamba hii ni kazi ya kiume na hii ni kazi ya kike, hiyo ni imani potofu. Kwanza kabisa tunapaswa sisi wenyewe kufuata kile ambacho unajua kabisa nimekidhamiria na nikikifanya naweza, pasipo kufuata ushauri mwingine wowote.
Mtazamaji wa TBC1, bado unaangalia Ngazi, na leo katika Ngazi nipo na Ivone. Ivone, sasa wewe kama mtoto wa kike, tunajua kuna yale majukumu ya nyumbani, yale ya nyumbani kama dada, unagawaje muda?
Kwanza kabisa asubuhi nikiamka nawahi kuamka, kama kuna nguo za kufua nafua nguo, labda na kuosha vyombo hapo ndani. Nikimaliza napofika saa 1:30 na kuwepo ofisini. Nakaa ofisini kwenye duka, kama mteja akihitaji kazi anapiga simu au anakuja kabisa ofisini. Akipiga simu tunamfuata. Kama amekuja na gari tunalifanyia hapa hapa ofisini. Ikifika jioni mida ya kuanzia saa 1 tunakuwa tumeshafunga. Tunaondoka nyumbani. Kama kuna shughuli nyingine za nyumbani naendelea kuzimalizia. Lakini ikifika siku ya Jumamosi, Jumamosi mimi siingii ofisini. Siku ya Jumamosi naenda kanisani. Ni siku yangu ya ibada, kwa naenda kanisani. Kwa hiyo kifupi sina hofu kazini. Na kujaga kila siku isipokuwa Jumamosi kwa sababu ya kanisani. Na kuingia ofisini ni saa 1:30 asubuhi, kutoka ni saa 1 usiku au saa 1:30 hivyo hivyo.
Sasa muda wa kazi za nyumbani unaupataje?
Nafanya asubuhi kabla sijatoka. Nikiwahi kuamka saa 12 nafanya mpaka saa 1 kamili. Ikifika ile nusu saa iliyobaki mpaka saa 1:30 nakuwa nimejiandaa kwa ajili ya kufika kazini. Na kutoka nyumbani mpaka ofisini ni bajaji, natumia bajaji shilingi 500 nafika kazini. Na kuondoka pia ni shilingi 500 bajaji nyumbani. Kwa hiyo kama kazi asubuhi nafanya, kama sikumaliza kufua naweza nikafua jioni nikaenda nikaanika usiku. Kwa hiyo kazi zangu huwa nafanyaga asubuhi sana na usiku.
Sasa kuna vikoba sijui nini au unacheza vya hapa sehemu hii?
Kuhusu labda kuhifadhi hela vikoba, mimi natumia kadi ya benki. Kwa hiyo mimi mfano nikienda kanisani nikiwa nimetoka, naweza nikapitia benki kwenye kadi ile nikaweka hela. Pia kuna vibanda kama hivi vya matawi ya benki huku mitaani. Kwa hiyo kama mchana ile nimeenda lunch, naweza nikapitia pale nikaweka hela kwenye kadi. Basi kwa hiyo kuhusu labda kwenda kwenye vikoba hapana.
Kwa hiyo pesa zako unahifadhi benki.
Nahifadhi benki.
Umeshawahi kukutana na mteja ambaye umemtengenezea gari vizuri kabisa, ameondoka hapa aliko salama, anafika huko baadaye anarudi anakuambia hilo gari halikuwa sawa?
Na nimeshakutana na changamoto kama hiyo.
Sasa ulitatua vipi tatizo kama hilo?
Kwanza kabisa niliangalia labda ni wapi ambapo pamekosewa na narekebisha. Ina maana kwamba nikimrekebishia sio kwamba labda nalipa hela nyingine, namrekebishia bure pale ambapo labda nilikosea. Lakini hazijawahi kutokea mara kwa mara au amerudisha mara ya pili afu akarudisha ya tatu tena. Hapana, akirudisha mara ya pili na kuwepo basi, yani kwamba labda ni kitu kidogo kimesa. Na mara nyingine labda unakuta labda kukaza tu labda bolti mahali haijakazwa vizuri, akasema bado labda inagonga. Unakumbuka kuna bolti labda nilisahau mahali unaikaza, ukimaliza mnakuwa mmemalizana. Mara nyingi tunatumia lugha nzuri kwa wateja ili kutokuwafukuza wateja. Kwa hata kama anakasirisha, unatumia lugha ya upole ili kwamba asiondoke.
Hata awe mkorofi vipi?
Tunabembeleza. Tunabembeleza wateja. Ila sijakutana na ambaye ni mkorofi kupitiliza. Hapana. Ina maana kwamba hata akiwa mkorofi, unapotumia lugha ya nyepesi, yani lugha pole kwake, haizi kuendelea na ukorofi, lazima naye atashuka, atatumia lugha ya upole. Kwa hiyo dawa ya kuongea na wateja wakorofi labda ni kutumia lugha ya upole. Wanaweza.
Na nani alikufundisha namna ya kuongea na wateja?
Kwa kweli sijafundishwa, ni mimi mwenyewe tu nimeona kwamba nikipaniki na yeye akipaniki hamna kitakachoendelea. Bora mimi niwe mpole, hata kama makosa ni yake, bora niwe mpole, lazima naye atakuwa chini.
Mfano mtu akitaka huduma yako anaipataje?
Kwanza kabisa mtu akihitaji labda mimi nimsaidie kutengeneza gari, kuna ambao wanapiga simu, wanahitaji uende eneo lake ambalo yeye mwenyewe amepaki gari, nabeba spana namfuata. Lakini pia kuna ambao wanakuja ofisini direct, wanakuja kwa unatengenezea ofisini. Kwa hiyo kuna kupiga simu kumfuata na kuna kuja ofisini kufanyia kazi hapo hapo ofisini kama mazingira yanaruhusu.
Sasa unatoa fursa kwa vijana wengine hasa jinsia ya kike katika na wenyewe ambao wanatamani kuwa kama wewe, kufanya kazi na wewe,
Ya, mimi naweza nikatoa fursa kwa watoto wa kike ambao kweli wanaamini wanaweza kuthubutu kufanya kazi na wakafanikisha vyema. Mimi nawakaribisha, wanaweza wakaja tukafanya nao kazi.
kwa namna gani? Wanalipa chochote au ni bure?
Okay. Kuhusu malipo, sio kwamba labda nitawalipisha ada, hapana. Nitafanya nao kazi kama ndugu zangu. Kwa watoto wa kike nitafanya nao kazi kama ndugu zangu, dada zangu na wadogo zangu. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwamba kama kuna ambaye yote angependa kufanya kazi na mimi au kufanya kazi ofisini kwangu, karibu, anaweza akaja akafanya kazi bure. Kwanza kabisa ushauri nilionao kwa upande wa serikali, waweze kutoa labda niseme ni fursa za kuwaruhusu watoto wa kike wafanye. Lakini pia naona zipo fursa nyingi, labda ni watoto wa kike waweze kuamua na wao kwamba wawe na moyo kwamba tunaweza. Wasipende sana kufanya kazi kwa sababu ni wa kike wafanye kazi za kike zaidi, hapana. Haina maana. Ina maana kwamba wao kama wao wana uwezekano, kwa sababu kuna nafasi nyingi serikalini zimetoka za kufanya kazi kwenye magereji, kuendesha magari, VETA ziko tena bure kujiandikisha na kwenda kujiunga. Ina maana kwamba hata wao wana uwezekano wa kwenda. Na kwa upande wa wazazi, wasiseme kwamba mtoto wangu ni wa kike labda hawezi. Ampe nafasi mtoto wa kike naye aongee, ajielezee kile ambacho anataka. Kuna wazazi ambao ni wakali, watoto wanaogopa wazazi kwamba nikisema hichi mama au baba atakataa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa wazazi, wawaachie watoto wawe huru kujielezea kile ambacho wanakitaka na wasiwekee mipaka ya kufanya kazi.
Cha kwanza mimi nampongeza. Hii kazi ni ya wanaume, amejitahidi.
Ameungana na sisi kufanya kazi. Kwa hiyo cha kwanza nampongeza, yani kwa mwanamke kwa ujasiri wake kuja kufanya kazi na kazi kama hizi za gereji inakuwa ni issue kidogo kwa mtoto wa kike, lakini amejitahidi amefanya kazi kama hii, nampongeza. Na ni wanawake wachache sana, mpaka mimi siku ya kwanza namuona hapa nashangaa kwamba hata mwanamke anafanya kazi huku kama hizi, lakini nampongeza, yani ni mtu, yani namuona jasiri. Kama mwanamke kama huyu ameweza kufanya kama kazi kama hii. Kuna kazi nyingi ambazo wanawake wanaona ni kazi za wanaume tu, yani fikira yao wenyewe ni kazi tu ya wanaume. Wenyewe hawahisi kama wenyewe wanaweza kufanya kazi kama hiyo. Kwa hiyo huyu awe kama ni chachu ya wengine kufanya kazi kama hizi ambazo yeye anafanya.
Mimi kama fundi mwenzake nahakikisha kwanza kwa siku Ivone anafanya kazi, yani anafanya kazi kwa usahihi ili aweze kufanya, ili aweze kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo nahakikisha anafanya kazi kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wote ambao wa kike ambao wanachagua kazi, kwa mimi nawashauri waweze kuichanganya kwa kazi zote, aidha kama kazi yetu sisi, kazi za ufundi wa magari, watu wengi wanaipinga sana, wanaipinga sana ufundi wa magari. Ni ufundi ambao unaweza kumletea taaluma au kipato kwa ajili ya maendeleo yake. Kwa hiyo mimi nawashauri wasichana au watoto wa kike waweze kuingia katika ufundi wa magari kwa kuwa labda unaweza ukawaletea kipato.
Mtazamaji wa kipindi cha Ngazi, kama ambavyo umeweza kumsikia Ivone, ameelezea mambo mengi, ameelezea namna alivyoanza kufanya kazi katika gereji, ameelezea uthubutu aliokuwa nao katika kazi anazozifanya, ameelezea kwamba yeye anafanya kazi ya kutengeneza gearbox, anatengeneza engine, pia anatengeneza miguu na kazi nyingine ambazo zinaendana na hizo. Mimi ni Rose Masaka, ungana nasi siku nyingine.